Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Tunaamini ya kwamba uko salama, siku mpya na siku nyingine ambayo Mungu ametupa, na hakika tunaendelea kuona baraka zake katika maisha yetu zikiwa nyingi, na zaidi ya yote anatembea pamoja na sisi. Kisa na sababu sisi tushamwamini na tushaweka matumaini yetu kwake. Tukiyajenga kwake, naye ni mwaminifu, anatufungulia njia kila kukicha na anatuongoza. Anasimama nasi, anatembea pamoja na sisi. Yeye ni mwaminifu na ni Mungu mwema. Na kualika tukapate kusikia neno asubuhi ya leo, na zaidi ya yote najua kwamba tutaenda kubarikiwa, tutaenda kusimama na Mungu kwani yeye ni mwaminifu. Karibu tukapate kusikia kutoka kwa Mungu na ili tukapate kulishwa na mtumishi wa Mungu jinsi ambavyo alikuwa amemwandaa. Mimi naitwa Brian Nzioki.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako kipendacho, kipindi Manyunyu ya Baraka Asubuhi katika runinga yako ya Undugu. Ni mimi wako mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva kutoka MBC Kikambwani Milimani Veti. Hii wiki yote nimekuwa pamoja nawe, na leo ikiwa ni Jumapili, ningependa tuweze kulipokea neno la Mungu na tuendelee kusikia ujumbe wake Mwenyezi Mungu vile anavyotuangiza katika maandiko yake. Na kabla utoke na kujiandaa kuelekea kanisani, kwanza tulipokea neno la Mungu na tutatangulia kwa maombi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa yote ambayo Bwana umetutendea wiki nzima. Hakika tumekuona ukiwa mwaminifu ndani yetu, na tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Zidi kutubarikia neno lako Bwana Mfalme, likaweze kuwa la manufaa katika maisha yetu na katika maisha ya watazamaji wote. Bwana ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuongoze kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa wale ambao wanatufuatilia katika mitandao. Tuomba Bwana Mfalme ukazidi kuwa pamoja nasi, ukazidi kutuongoza na tukaweze kuona baraka zako, tukushukuru na kusema asante. Saidia mtazamaji wetu na utuongoze kwa mambo yote, na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, kabla utoke uelekee kanisani, ningependa kukukaribisha kwa mioyo miwili na nikukaribishe tena katika neno la Mungu. Na asubuhi ya leo ningependa tulipokee neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Joshua, ni mlango ni ule wa kwanza mstari ni wa 9. Joshua 1 mstari ni ule wa 9, na kichwa chetu cha leo ama mada yetu ya leo ni tuwe hodari, tuwe hodari. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Je, si mimi niliyekuamuru usiongope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, huyu ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa Yoshua. Huyu ndiye aliyechukua mamlaka kutoka kwa mtumishi wa Mungu Musa. Musa alipokufa, Joshua mwana wa Nuni ndiye aliyechukua usukani kutoka kwa Musa. Na kwa sababu ya majukumu yale Mungu alikuwa anataka ayashike, Joshua alihitajika kuwa na ushujaa mkubwa sana. Na Mungu alikuwa anatarajia awe na uhodari. Ushujaa na uhodari unaletwa na Mungu mwenyewe ndani ya mwanadamu, ili kwamba ule ushujaa na uhodari ukufanye kufanya mambo yale ambayo kwa mwanadamu hayawezekani. Shajua kwamba ukiwa hodari unaweza angusha milima. Kumbuka Daudi. Daudi alipokuwa ataenda kumuua Goliathi, watu walimuona ni kama mchezo tu na wakaona ni kama hawezi, lakini kwa sababu ya uhodari aliyokuwa nao, aliangusha lile njitu kwa jiwe moja tu. Uhodari unapeanwa na Mungu. Samsoni alikuwa anararua simba, kwa kutumia mikono, kubeba malango kwa mikono yake. Uhodari ambao Mungu anapea watu wake. Bwana Yesu na asifiwe. Na ndiposa hapa Yoshua akakumbushwa tena, na ndio sababu neno linasema, je, si mimi niliyekuamuru usiogope? Pengine kulikuwa na uoga fulani Yoshua alikuwa nao, na Mungu alikuwa anataka kumthibitishia, si ni yeye aliyemwamuru asiogope? Ni mambo gani ambayo yako mbele zako na unayaogopa? Ningependa ujue ya kwamba Mungu sio uoga. Mungu wetu ni hodari na ni shujaa. Anapokuamuru atakuinua na atakuwa nawe bila shaka, usiogope, atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu anaposema atatembea nawe katika safari ya magumu. Wakati Mungu anaamuru atatembea nawe katika maji, hayo maji hayatakufunika. Petro wakati alimwona Yesu alikuwa na hofu, na Yesu akamuita akamwambia, ni mimi Yesu, njoo. Petro akawa na uhodari, lakini alikuwa mdhaifu kwa imani. Akatembea, lakini akaanza kuhisi hofu, akaanza kuona maji badala ya kuona kwenda tu. Wakati Mungu anakuamuru enda mahali anakuambia uende, hata mbele zako kukiwa na namna gani, Mungu atakutia nguvu. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe ndiye anatutia nguvu katika maisha yetu. Mungu mwenyewe, kwa sababu nimetangulia kukuambia, wakati Petro aliambiwa njoo, akawa na uhodari, lakini imani ilikuwa hafifu. Alipokanyaga akaanza kuzama. Yesu akamshika mkono na akajua hakika hii safari kunaye Mungu. Mpenzi mtazamaji, katika mambo yako yote ambayo unayafanya, yafanye kwa uwezo na uwe hodari, uwe hodari na usimame bila shida yoyote. Usimame, usiogope. Jitie rehema na nguvu zake Mwenyezi Mungu ziandamane nawe, na kwa sababu Mungu ndiye atakutia uhodari huo, anataka kukuhakikishia usiogope wala usifadhaike. Kwa kuwa mtu akiwa na mafadhaiko ni vile anavyoona mambo na macho ya kimwili. Kwa sababu anapoona mambo kwa macho ya kimwili anaona hayawezekani. Unapotazama mambo kwa macho ya kimwili kwako hayatawezekana. Lakini mpenzi mtazamaji, anza kuona mambo kwa macho ya kiroho. Yapige darubini kwa macho ya kiroho na useme hayo yote ambayo unayaona yatawezekana katika jina la Yesu Kristo atutiaye nguvu. Usiogope wala usihofu. Bwana Yesu na asifiwe. Katika safari yako ya kutaka kile ambacho unataka, enda mbele, songa mbele. Hata wale ambao mnagombea viti na pengine wengine mlishindwa, huu ni wakati wa kusema usife moyo. Ni wakati wa kusema nitaendelea. Hata kama ulikuwa umeshindwa, Inuka tena uwe hodari, endelea na safari, kwa sababu Mungu alikuchagua kuwa uwe kiongozi. Na hata imara kama utashinda, Mungu atazidi kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu. Wewe sema miaka mingine 5 ijayo itaendelea. Mungu ule ule hodari atakutia neema, atakutia nguvu na utaendelea mbele. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna wengine wanajihisi ni kama sitaweza, lakini Mungu atakutia nguvu na utaweza, kwa sababu niko hapa kukutia nguvu na kukutia moyo na nikuambia kwamba Mungu aliye na uwezo atakuwezesha, kwa sababu yeye ni hodari na atakutia uhodari na utaweza kuendelea katika maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Hakikisha thabiti kamili na hakikisha thabiti. Hakika Mungu atakuwa pamoja nasi katika safari ambayo tunataka kufanya, katika mafanikio yetu. Mungu atakuwa pamoja nasi na atatuwezesha kwa kupitia nguvu zake na rehema zake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana atusaidie na Bwana akusaidie, na ule uhodari uwe pamoja nawe ukakuongoze ili ukaweze kufikia malengo yako ya maisha. Bwana akutie rehema, Bwana akuongoze na akubariki unapoendelea na safari. Basi ningependa Bwana akubariki na akutie rehema na azidi kukuongoza katika mambo yote. Na unapotoka uelekee kanisani, uwe na wakati mwema kuzidi kuyatafakari haya maandiko ya Mungu. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, tukushukuru. Twasema ni asante kwa umbali ambao umetufikisha. Bwana Mfalme, uliahidia Yeshua kwamba utakuwa naye, na ningeomba Bwana tuhakikishie kuwa pamoja nasi katika safari ya kuendelea. Bwana, tunaomba Bwana Mfalme ukatushike mkono na utuongoze, tupatie rehema na fadhili zako, na ujasiri na uhodari uwe ndani ya maisha yetu. Saidia yule mtazamaji, yule ambaye anaona safari ikiwa ndefu. Wewe ni Mungu ambaye unatuwezesha. Msaidie na umwezeshe na umuongoze kwa mambo yote. Uwe pamoja nasi na ukatushike mkono na ukatuongoze kwa mambo yote. Asante Yesu kwa sababu ya wema na fadhili zako. Umetuwezesha katika hii wiki yote, na hakika wewe ni Mungu. Uwe pamoja nasi na utulinde. Mtazamaji anapojiandaa kuelekea kanisani, Bwana umsaidie na umlinde. Yule ambaye hajaokoka, Bwana Mfalme, zungumza naye kimoyomoyo ili akaweze kubadili nia yake na kuokoka na kwenda kanisani. Bwana Mfalme, tukushukuru na kusema asante. Uwe pamoja nasi na utusaidie na utulinde. Asante Yesu kwa sababu umesikia na utaenda kututendea, kwa sababu wewe ni Mungu. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, Bwana akulinde na akuongoze, na rehema zake Mwenyezi Mungu zikaandamane nawe, na hadi hapo tutakapokutana tena majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Bwana awe pamoja nawe na akuongoze na akulinde na akutie rehema na nguvu zake na uhodari uwe juu yako, na Mungu azidi kubariki na azidi kukuinua. Bwana akuongoze. Bye bye.
Tumepata kusikia kutoka kwa Mungu na naamini ya kwamba kila mmoja nafsi yake imeweza kuridhika vilivyo, na zaidi ya yote naamini ya kwamba neno hilo limekuwa la msaada katika maisha yetu. Tujenge matumaini yetu kwake Mungu, atatulinda na atatuongoza. Yeye ni mwaminifu, hakuna mwingine aliye kama yeye. Tukisha kuweka karibu na yeye, kutembea pamoja na yeye, anatuongoza na anatuvukisha njia moja kumradhi hadi ile nyingine. Kisa na sababu tunamwamini. Na kutakia siku njema, Mungu na akubariki na akuongoze. Hadi wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kwaheri ya kuonana.